Bana, wakazi wa Mwanza leo hii hapa The Breeze Kiseke walipata burudani ya kutosha ya comedy kutoka kwa mkali kabisa ambaye anaitwa Kipotoshi. Pengine show ya leo maandalizi yalikuwa vipi, Kipotoshi?
Maandalizi yalikuwa poa kabisa, ingawa ni experience mpya kidogo, kwa sababu haikuwa official stand up comedy, lakini imeenda poa sana.
Imeenda poa.
Yes.
Sawa, tumeona umepata experience mpya pia ya kupigia simu comedian wengine wanasalimia mashabiki. Pengine hii imetengeneza picha namna gani? Kwa sababu mashabiki wameamini kwamba huenda kuna ushirikiano mkubwa upo katika miongoni mwenu. Hii kwako umeipokea vipi nayo?
Kwanza nawashukuru wachekeshaji wenzangu hawajani disappoint. Umeona wamepokea simu wengi. Nadhani ni Steve Mweusi na Eliud tu ndo hajapokea. Na ambao naamini pia wakiona hiyo simu watanipigia tu.
Hajapokea. Kucheki.
Lakini namshukuru Mungu wamerespond vizuri na wametisha watu, wameenjoy zaidi.
Au sio?
Yes.
Sawa. Tuje sasa kwenye upande wa comedy. Inazidi kukua, shows zinakuwa ni nyingi kama ambavyo watu wanafanya kwenye muziki na kwenye comedy wanafanya hivyo pia. Wewe kama mchekeshaji ni kitu gani ambacho unakizingatia ili uweze kuendelea kuwa bora kama ubora ambao uko nao hivi sasa?
Kikubwa ni kuandika tu kwa sababu stand up haihitaji kurelax. Stand up inabidi ufocus, uandike, utulivu wa akili unahitaji zaidi. Stand up ukianza kuchanganya vitu vingi, ina yenyewe na kutupa. Yeah, kwa hiyo inahitaji zaidi utulivu wa akili na kuandika tu.
Sawa, sawa.
Basi.
Haya, hii swali liko kiufundi kidogo. Audience wa leo wamekupa changamoto kwenye jambo gani?
Kwenye umakini tu, si unajua ni watu tayari ambao wengi walishaanza kulewa. Kwa hiyo wanapoteza ule umakini wa stand up kwamba mtu anaweza kukusikiliza, wengi wanaongea. Sasa sisi wengine tushafanya show nyingi sana za aina mbalimbali. Kwa hiyo tunajua namna ya kucheza nao. Angekuwa ni mtu mwingine ambaye pengine ni mgeni, anajua tu kwamba audience inatulia, wakimjibu kama vile anaweza akapoteza direction. Lakini mimi na experience ya kufanya show maeneo mengi, kwa hiyo najua namna ya kucheza nao. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni kwamba walipoteza umakini wengi baada ya kuwa hai sasa kwamba watu wamewaka, itabidi ucheze nao hivyo hivyo. Yes.
Sawa. Ni wengi tu ambao hawakupokea simu, hata tajiri Vunja Bei hakupokea simu. Uhusiano wenu uko vipi?
Mkubwa amekata, nilipiga amekata, na hisi alikuwa sehemu mbaya. Naye atanipigia tu kuniuliza. Ni mtu ambaye napokea, ningempanga mapema angepokea.
Au sio?
Imekuwa emergency ndio maana unaona hajaokota.
Hajakota.
Lakini angekuwa yuko sehemu nzuri angepokea tu.
Sawa. Bana, Baba Levo jina lake limerudi kuwania ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi pale Kigoma. Wiki kadhaa nyuma kulikuwa kuna mvutano kidogo, Baba Levo akizungumzia kuhusu masuala ya komedia na vitu kama hivyo. Yalizungumzwa mengi sana. Na ndo huyu anaenda kuwa mbunge, anaenda kugombea ubunge na pengine akipata kura za kutosha atakuwa mbunge. Neno lako ni lipi? Kipotoshi kwa Baba Levo.
Okay, mimi namtakia kila lenye heri. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaonesha ana nia njema nzuri kwa kuwasaidia wachekeshaji. Ingawa tu namna pengine alikuwa anafeli namna ya kuwasilisha mada zake.
Kuwasilisha.
Lakini ni mtu ambaye mimi nimekaa naye karibu, very humble. Kwa hiyo naamini hata kama atapata nafasi ya kuwa mbunge au akapata nafasi ya kuja naibu waziri au waziri, naamini sanaa anaijua vizuri, hasa ya muziki, tofauti na stand up comedy. Stand up comedy ni culture mpya kwetu, kwa hiyo hata yeye ameiona kwa juu juu, haijui vizuri, lakini kwa sanaa ya muziki amekaa muziki miaka mingi, kwa muziki anaujua, anajua fit na namna wasanii wanavyoishi. Kwa hiyo akipita, na namtakia laheri aweze kupita, nadhani huko atawatendea haki wasanii kwa sababu anajua changamoto zake na namna anapopata hela, yani kila kitu. Yeah, in short ni mtu mzuri mimi ambaye namtakia kila lenye heri, yani kwenye hiyo safari yake.
Pengine alivyoenda kuchukua fomu ya kuomba ridhaa kupita kwa wajumbe, kura za maoni, uliwahi kuwasiliana naye?
Hapana, tulikuwa tunawasiliana tu hivi, nikiona status, maana na namba yake, nikiona status unajibu hiki, anacheka, mnaendelea na maisha mengine. Lakini kuhusu siasa zake tangu anapoenda sijawahi kuongea naye. Ila ingawa tulikuwa tunawasiliana kwenye mambo mengine tu, kwa sababu tulikuwa na mpango wa kufanya show na yeye pia.
Ya, sawa. Kwenye maisha ya kawaida Mwamba ni mtu wa aina gani?
Nani?
Yule Mwamba ni mtu wa aina gani? Kwa sababu watu wengine wanamtafsiri huku kwamba ni mtu ambaye anadisi sana, yuko negative sana. Ni mtu wa namna gani?
Okay, mimi sijawahi kukaa naye kwa muda mrefu, lakini kwa muda ambao nimekaa naye ni mtu poa sana.
Mtu poa sana.
Yeah, sana. Hana kinyongo. Sema sasa sijakaa naye kwa muda mrefu kumjua tabia yake, lakini kwa juu juu nilivyomuona yuko humble sana.
Sawa.
Sana.
Sasa huyo ni Baba Levo, tumezungumza machache kumuhusu yeye kwa sababu ndo mtu ambaye sasa hivi anazungumzwa kutokana na kitendo chake cha kuweza kupita kwa mbunge. Tuje kwa Kipotoshi. Hustling zako umezianza muda mrefu kidogo. Harakati za utangazaji ukiwa kama reporter Dream FM Mbeya. Miaka kama mitano nyuma ulikuwa huko, baadaye ukaingia kwenye comedy, Cheka tu, cheka tu, hatubaki. Safari yako mpaka hivi sasa, ni kitu gani ambacho unajivunia unasema kweli nilichokipambania nimekipata?
Okay, kwanza hapo na kusaisha ilikuwa Dream, ilikuwa Bombe FM.
Ilikuwa bomba.
Bombe FM. Yes.
Noma sana.
Kwa hiyo mi by professional ni journalist.
Yeah.
Nimesomea journalism and mass broadcasting.
Yeah.
Kwa hiyo ni kazi ambayo nilikuwa naipenda. Mimi tangu nasoma, nilipofika form 3 nilikuwa sitaki kufanya kazi ambayo nitakuwa navaa sare tena. Kwa hiyo nilikuwa naamini utangazaji au usanii ndio kitu ambacho naweza nikawa flexible, yani nikawa free nikafanya.
Okay. Uko huru.
Kwa hiyo safari yangu iko mle mle, yani haijacheza mbali sana na ndoto ambazo nilikuwa nazitamani.
Sawa sawa. Sawa. Pengine labda neno la mwisho la kuzungumza kwa watu ambao wanafuatilia sanaa yako, una kitu gani cha kuwaambia?
Kikubwa ni kuendelea kutusupport tu kwa sababu tunaandaa show, wajitokeze kwa wingi. Hivyo kikubwa ni kutusupport. Hilo ndio ombi langu kabisa.
Au sio? Pengine ukipata nafasi ya kuwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, ni kitu gani utazingatia?
Sasa hiyo bado sana siwezi kuwa waziri hata ubunge sina. Kwa hiyo nikija kuingia kwenye siasa ni rahisi kulijibu swali lako, lakini kwa sasa ni kitu ambacho hakiwezekani na siwezi kuongelea chochote.
Kwenye siasa hutaki kuzungumza kabisa.
Kwa sababu bado sijaingia kwenye siasa. Yes.
Bwana, nikutakie kila la heri Kipotoshi.
Unyama sana mzee wangu.
Big time.
Poa.
Bye.